Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na watukufu wafuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika somo letu pendwa, somo zuri sana, somo linalohusu Suratu Yasini. Suratu Yasini ni miongoni mwa sura zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na ni sura ya 36 na ina aya 83. Sasa sura hii ina faida nyingi sana, na miongoni mwa faida zake, kwanza, Suratu Yasini ndo moyo wa Qur'ani. Yaani kama mwanadamu au kitabu cha Qur'ani kingekuwa ni kama binadamu, basi ule moyo unaofanya shughuli za kuendesha shughuli mbalimbali katika mfumo wa mwili wa mwanadamu, basi ingekuwa ni Suratu Yasini. Kwa katika maisha haya kilimwengu, maisha ambayo tunaishi au katika maisha ya kiungu, basi Suratu Yasini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu wenyewe ndio moyo wa Qur'ani. Na maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo ndani kabisa, yaliyotoka katika hazina kubwa kabisa na hazina tukufu za Mwenyezi Mungu, na akaipa cheo kwamba hii sasa itakuwa ni moyo wa Qur'ani. Sasa kabla tujaendelea katika darasa, tuangalie ina faida gani, inawezaje kukusaidia katika mambo yako, katika shughuli mbalimbali, kuondosha matatizo, maradhi mbalimbali na kukumbusha. Kama wewe ni mgeni kuitazama chaneli hii na ndio mara yako ya kwanza, na upande wako wa kulia kwa chini unaona yale maandishi subscribe bado ni mekundu, basi nakukumbusha tu ubonyeze maandishi hayo, alafu uruhusu alama ya kengele kwa kuibonyeza na yenyewe, kisha utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Hapo utaweza kupata darasa zangu mpya kila napokuwa nimepandisha somo jipya katika chaneli hii, basi unakuwa kwanza kuipata. Lakini kama utakuwa bado hujasubscribe, basi utakuwa ni mtu ambaye mpaka unitafute kwa muda mrefu au kwa kuhangaika hangaika huku na huku ndipo utakapoweza kupata darasa zangu. Kwa hiyo nakusihi kama utakuwa ndio mara yako ya kwanza, fanya hivyo, alafu twende kwenye somo. Suratu Yasini ina faida nyingi sana. Kwanza tu katika usomaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi yule atakayesoma Suratu Yasini kwa nia tu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu akaisoma Suratu Yasini, basi Allah ameahidi kumfutia madhambi yake yote. Hii ni kusoma tu, utaki nini? Wewe unataka usome kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi Allah anakufutia madhambi yako yote. Lakini faida nyingine ya kuisoma tu Suratu Yasini kama kusoma, utakaposoma Suratu Yasini mara moja kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho, basi Suratu Yasini ukishaisoma kwa kutekeleza hivyo, unaandikiwa umeisoma Qur'ani nzima mara 10. Ni ujira mkubwa sana, na ndio maana unaambiwa unafutiwa madhambi yako. Wewe fikiria mtu anayesoma Qur'ani nzima mara moja amepata nini? Sasa Suratu Yasini unaposoma mara moja unapata kuisoma au kuandikiwa ujira wa kuisoma Qur'ani nzima mara 10. Kwa hiyo unaweza ukaachana sura zote ukabaki na Suratu Yasini katika kuifuatilia na kuisoma. Suratu Yasini ina faida nyingi sana. Suratu Yasini inatibu zaidi ya magonjwa 1000 kupitia Suratu Yasini. Pia ina uwezo wa kuondosha matatizo na shida mbalimbali za mwanadamu. Sasa leo katika somo letu tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukajisaidia katika kutatua au kuondosha baadhi ya matatizo yetu yanayotuzunguka au yanayotukabili katika mfumo yale maisha ya kawaida, ima ni maradhi au ni shida au ni dhiki fulani au ni uhitaji wa jambo fulani. Basi leo tutaangalia upande huo. Na hii ndugu zangu ni elimu, elimu ambayo mara nyingi hata madrasa maustazi wengi hawaifundishi kwa sababu ni sehemu ya heshima. Unaweza kukuta ustazi akakufundisha mambo mengi, lakini hii elimu asikupatie kwa sababu yeye yenyewe ndio inamfanya yeye awe na heshima. Sasa sisi tumeamua kuziachia hizi elimu ili kila mmoja azifaidi, kila mmoja anufaike, na sisi tuondoshe ile dhima kwamba tutakapokwenda kuulizwa na Allah kwamba nyinyi tulikujalieni elimu, lakini je, hiyo elimu mlifikishaje? Basi na sisi ndo tunafikisha. Lakini elimu hii mara nyingi wengi wana ushuhuda, wamesoma madrasa, amemaliza vyuo mbalimbali, amemaliza masomo yake mbalimbali, lakini elimu ya dua, yani elimu ya utambuzi kwamba sura hii ukiifanya hivi kwa utaratibu huu unapata nini, basi elimu hii inafundishwa kwa uchache sana. Sasa twende kwenye pointi ya kwanza. Miongoni mwa faida zinazopatikana kupitia kwa kusoma Suratu Yasini, una uwezo wa kufungua vifungo vya ulimi. Kufungua vifungo vya ulimi au yani ile kutosikilizwa na watu katika jamii. Kuna wakati mtu unatamani kusema, unasema maneno mazuri, lakini watu wanapokusikiliza wanasema hapana, yani wewe bwana wewe hautafai kusema. Kwenye vikao vya familia wengine wanachangia hoja, wewe ukichangia watakaa kimya, haufai hata kuzungumza. Yani unakuwa umefanywa zongo la wewe kwamba ukisema usionekane wewe ni mtu ambaye umesema jambo zuri. Hata ukisema zuri wanasema umefanya baya. Hivyo tu yani. Sasa hii ni aina ya zongo ambalo unaweza ukafanyiwa, ima ni fitina na husuda za majini au fitina na husuda za washirikina wanakufanyia hivyo ili wakuchafue ile nyota yako, wakuchafue muonekano wako. Wewe utajiona uko sawa, lakini watu wanaokutazama wanakuona uko tofauti. Sasa Suratu Yasini ina uwezo wa kukusaidia kukurekebishia jambo hilo na mambo yakakaa vizuri. Unafanyeje sasa? Sasa hapo unatakiwa uiandike aya ya 35 katika Suratu Yasini, na utaiandika katika karatasi. Kisha karatasi hiyo utakwenda ukaifukie hiyo karatasi kwa nia kwamba Allah, nataka mimi nisikilizwe, maneno yangu nikisema wasikie, wayazingatie na watekeleze. Utatia nia hiyo, alafu utakwenda karibu na msikiti au sehemu ya msikiti, utahifadhi ile karatasi. Sasa ukifika pale msikitini au mahakamani, maana maeneo mawili haya ndio yanasikilizwa sana, ima msikitini au mahakamani. Basi utakachokifanya unatakiwa utafute jiwe kubwa lililo sehemu hiyo, alafu utaifikia ile karatasi, utachimba kwa chini, utaifikia. Kwa hiyo inapotolewa azana, inavyosikika vile ndivyo nawe utakavyokuwa unasikika. Mahakamani vile vile, hukumu mbalimbali na mambo mengine yanayoendelea kusikilizwa, kwa sababu mahakamani hausemi tu kama unavyotaka kusema, unasema kwa mipangilio. Kwa unaposema mahakamani pia watu wote wanakuwa wamekusikiliza wewe. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanaweza kumfungua mtu. Kwa hiyo kwa hekima hiyo sasa waweza kuitumia Suratu Yasini ikakusaidia kufungua vifungo vya ulimi au kutosikilizwa na watu. Na faida nyingine ya Suratu Yasini ni hii sura una uwezo wa kuzuia maiti kuibiwa kichawi, kule makaburini, yani imeshakwenda kuzikwa. Sasa kuna namna waga wachawi wanakuja wanaichukua ile maiti, wanakwenda kuifanyia shughuli zingine kama kuila nyama, kumbadilisha yule maiti aje kuwa msukule. Kwa sababu vifo vipo vya tofauti, kuna vile vifo vya Mwenyezi Mungu na vipo vile vifo vya kulogwa. Sasa kuna wakati wanaweza wakamchukua maiti akiwa nyumbani kama msukule, au wakamsubiri akawa ameshakwenda kuzikwa kule akafika akamchukua. Sasa ukawa sasa wewe unataka ndugu yako asichezewe wala asiwezi kuchukuliwa akaenda kutumikishwa katika shughuli za kichawi au kuliwa nyama, basi kupitia Suratu Yasini unaweza ukamsaidia ndugu yako.
Unachotakiwa ukifanya, utaiandika kwenye karatasi, kwenye sanda ya maiti utaandika aya ya 36 inayopatikana katika suratu Yasini. Utaiandika katika sanda, unaandika tu hiyo hiyo aya moja, kisha hiyo sanda ndio mtakayomfunikia huyo maiti. Baadaye mtakwenda kumzika. Hakika maiti hiyo haiwezi kachukuliwa kishirikina na wachawi, na yoyote atakayekwenda kufanya hivyo, kipigo atakachokipata hataweza kukisahau. Atasema nimechukua maiti nyingi za watu wengi, lakini kwa hii imekuwa ni too much. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuwazuia washirikina wote, hata waje wa dunia nzima kuja kumchukua, hawawezi kumchukua kwa maneno haya Mwenyezi Mungu, kama utakuwa umemwekea ndugu yako katika sanda yake. Na vile vile Suratu Yasini ina uwezo kukufanya au ikamfanya mtu akapendeka na kuvuma katika pande zote nne za duniani. Popote pale atakapokwenda anakuwa ni mtu mwenye kusifika, mtu mwenye kuvuma, mtu mwenye kuonekana yeye ndo yeye, yani yeye kila kitu, yani hivyo tu yani. Kwa hiyo najua zipo dawa nyingi ambazo mtu anaweza akatumia katika masuala, lakini Qur'ani imeshamaliza karibu kila kitu. Ni watu tu kutokuweza kufahamu namna gani unaweza ukaitumia Qur'ani ikaweza kukufanyia majambo yako unayokuwa umeyakusudia. Sasa kama unataka kupendeka, kuvuma na kusifika sehemu zote unazokwenda, ukienda Morogoro, ukienda Tanzania, sijui ukienda Dar es Salaam, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Burundi, yani popote pale utakapokwenda, ukifika tu basi wale watu wote wanakushangilia, watu wote wanakuona wewe kama ndio dhahabu, nyota, superstar. Soma aya ya 37 inayopatikana katika sura Yasini. Utaisoma mara 30, lakini utaratibu wake wa kuisoma unatakiwa uisome ukiwa sehemu yenye faragha, yani tukiwa uwe sehemu ya peke yako. Kwa hiyo unaweza ukaitengea muda, labda ni usiku, au ukajifungia chumbani kwako peke yako ukaisoma hii aya 37 kwa idadi ya mara 30, unairudia rudia, unairudia rudia. Ukishamaliza unatia nia yako ya Rabbi, nahitaji mimi nipendwe, nivume, nisifike. Kama unifanya biashara unasema nahitaji biashara zangu zivume. Yaani hivyo tu, yani watu wote tunafanya biashara, watu tunafanya shughuli, lakini mimi ndio nionekane mtu mwenye ni bora zaidi kuliko wengine. Na zoezi hili utalifanya kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo utakuwa unatenga muda kila siku unasoma, unamwomba Mwenyezi Mungu, unasoma. Na wakati wa kusoma unaweza ukachoma ubani kandari au ubani dhukura au ubani maka, hizi ubani nzuri nzuri, kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya dua iwe kidogo nyepesi katika masuala haya, kwa sababu ubani una faida nyingi. Tutakuja kuelezana siku moja somo la ubani. Ubani una faida nyingi sana, unavuta malaika, unakimbiza mashetani wabaya, lakini vile unaupa power na nguvu moyo kuendelea kukaa katika kile kisomo. Kwa wale wanaosoma visomo vya muda mrefu, ubani unafahamu jinsi unavyofanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaifanya dua hiyo kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa kila ukimaliza unatiania, kila ukimaliza unatiania, mpaka siku ya 7 unamkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini faida nyingine kupitia Suratu Yasini, una uwezo kumdhoofisha adui yako sehemu yoyote. Sasa huyu adui inaweza ikawa labda ni mtu unayemdai, au labda ni mtu ambaye mmekwenda naye mahakamani kufanya kesi, au kwenye vikao, kwenye mabaraza. Sasa wewe unataka umdhoofishe yawe dhaifu kwako. Labda tuchukulie kwa mfano, labda ni mtu ambaye unamdai, umeshamuona ndio yule pale, basi unatakiwa uanze kusoma hii. Unaanza kusoma hii aya nitakayokuelekeza. Au kama ni mahakamani kuna mtu ambaye mnafanya naye kesi, basi unachotakiwa unafanya unakuwa unaisoma kimya kimya, lakini unatia manuizi yako. Utasoma aya ya 38 katika Suratu Yasini huku mtu huyo akiwa mbele yako. Kwa hiyo hii ni lazima kwanza muonane, alafu ndo unatiania kwamba ya Rabbi, mimi nahitaji huyu ndugu yangu au huyu naifanya naye kesi hii au ninayemdai, nataka nitii awe dhaifu kwangu, na kila nitakachosema au kile nitakachokuwa nimekifanya mimi ndio kionekane bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo unaisoma mbele yake huku ukiwa unatia nia ya jambo lako lile kutoka na utaisoma hiyo dua mara moja Hiyo aya hiyo mara moja au mara tatu au mara saba. Kwa hiyo utakwenda kwa zile idadi za witri. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia huyo mtu atakuwa dhaifu na unashangaa hata kama labda mtu ukoga kila ukienda kumdai anakuzungusha, kila ukienda kumdai anakuzungusha. Sasa wewe tia nia, sasa nikifika tu pale Arabi mimi nitasoma maneno haya na nahitaji ulinzi kutoka kwako, kutokana na maneno haya awe dhaifu. Unaweza ushangaa umeshapigwa kalenda nyingi sana, lakini siku hiyo umeenda umesoma, tunashangaa bwana umekuja umejia hela yako, bana ngoja nikupatie hela yako. Bwana huyu bwana ana muda mrefu sana. Kwa hiyo jikuta ametoa hela alafu ukishaondoka sasa da, si kwa nini nimempa? Nilikuwa nishapanga kabisa kumdhulumu. Hivyo tu hata mahakamani mnaweza mkakuta umeshtakiwa au umepelekwa kwenye baraza afu ni kwa maonezi. Kwa hiyo unaweza ukawadhoofisha maadui zako hata kama wapo wengi, wewe tia nia tu afu isome kimya kimya. Kikubwa sasa hapo ni uhifadhi. Hiyo aya inatakiwa uwe umehifadhi, kwa sababu hapo hutakiwi kutumia kitabu, kwa sababu utasema jamani nipeni kitabu cha Qur'ani mimi. Kwa hiyo elimu nzuri pia ni elimu ile ya kwamba umehifadhi katika moyo. Lakini faida nyingine kupitia suratu Yasini inaweza ikamfanya mtu akakidhiwa haja yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunajua tunaomba mambo mengi, tunahitaji vitu vingi, tunahitaji tukubaliwe mambo mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunaposoma zile dua au tunapoomba zile dua tunakuwa tuna uhakika kwamba zile dua zitafanyaje? Zitakubaliwa. Sasa kama kuna jambo lako umeshamwomba Mungu sana lakini hujui atalikubali au hatalikubali, au unataka lile jambo ulifanyie liwe jepesi ili Allah alikubali, basi soma aya 40 inayopatikana katika suratu Yasini. Utaisoma mara 17 katika siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo ikifika ile magharibi ya Alhamisi kwenda Ijumaa, maana magharibi ya siku ya Alhamisi ndo mwanzo wa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ikishafika ule muda, basi jiandae, tenga muda wako, isome hiyo sura ile hiyo sura Yasini aya 40 kwa idadi ya mara 17. Na inafanyika ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo utakuwa unaweza ukafanya hivyo wiki ya kwanza, ukiona majibu hujapata, unaifanya tena wiki ya pili, ukiona majibu hujapata, hivyo tu yani. Usichoke, lakini na imani ndani ya wiki ya kwanza ya pili lazima majibu utayapata. Inshallah nakukumbusha kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe. Kama maandishi hayo yaliyo katika mkono wa kulia bado ni mekundu, basi wewe unatakiwa ubonyeze. Ukishabonyeza basi atakuwa yameleta rangi ya weusi. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umeshajiunga na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Lakini vile vile utairuhusu, utabonyeza alama ya kengele hapo juu ambayo itakuonesha kwamba umeruhusu, kwamba kila nitakapokuwa nimepandisha video au somo jipya, basi utakuwa mtu wa kwanza kulipata. Hivyo ndio utakavyoendelea kunufaika na chaneli hii. Tukiwa tunaendelea kuangalia faida mbalimbali zinazopatikana kupitia suratu Yasini, vile vile suratu Yasini ina uwezo wa kumtibu kichaa au mwenda wazimu. Kuna yule mtu unakuta amelogwa, ametupiwa jini labda, anapiga he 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 he, unakuta anakimbia huku, anashika majani, anafanya hivi, anaogota macho manini. Basi huyu mtu akiwa amechanganyikiwa kwa njia ya kulogwa, anatakiwa aandikiwe, itaandikwa aya ya 39 inayopatikana katika suratu Yasini. Kisha utaandikwa ni karatasi. Ukishaandikwa ni karatasi, ile karatasi utaifunga kama hirizi. Yaani hirizi ni kitu ambacho unaweza ukakifunga, ukakiweka kwenye nguo ndani yake, alafu ile nguo ukaishona vizuri ikawa ndani. Kwa hiyo ndio utafanya hivyo. Unaikunja ile karatasi vizuri, na ukiona kama inaweza ikaloana na nini, unaikunja vizuri, alafu unaitafutia karatasi ka nylon, unaidumbukiza mle, alafu unafunga vizuri, alafu ndo unaifungia kwenye kitambaa kingine, unaishona au unatengeneza vizuri, unafunga kama tunavyoangalia watoto wengi wanavyofungiwa mikononi. Unakuta anafungiwa dawa fulani ili imsaidie labda katika kinga au kuzuia maradhi fulani, namna kama hivyo. Kwa hiyo utamfungia kwenye shingo, basi atakaa nayo ile aya katika shingo yake kwa muda wa siku 7. Utashangaa ndani ya hizo siku 7 utashangaa wewe unapotea kabisa na atatulia kabisa. Atatulia mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Haya ni maajabu makubwa sana ya Qur'ani ambayo watu wengi kama watayafahamu wakaweza kuyafanyia kazi, Itakuwa ni sababu ya wao kufanikisha mambo yao mengi. Lakini vile vile faida nyingine tunayoipata kupitia suratu Yasini, ukihitaji kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utahitaji kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi soma aya 24 mara 30 kila siku usiku, na utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 5 mfululizo. Unasoma aya 24 kwa idadi ya mara 30 ukiwa umekaa sehemu ya peke yako kila siku, alafu ukimaliza unamwomba Allah akuoneshe Mtume usingizini. Hakika utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile sharti lake, utakapokuwa unafanya amali hiyo, wakati wa kulala unatakiwa ulale hali ya kuwa mwili wako uko safi, inamaanisha usiwe na janaba, uwe na uzu vizuri, lakini vile vile ulale umevaa nguo safi na tohara, usilale uchi wala usilale na kibukta chako tu cha kulalia kile. Lala ukiwa umevaa nguo zile za heshima. Pia ulale ukiwa haujafunika kichwa chako kwa shuka. Na njia hii ni mujarabu sana sana sana, na unaweza ukamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna faida nyingi za kumuona Mtume. Tumejifunza sehemu nyingi, lakini kuna hadithi nyingi pia zimekuja kwamba faida za kumuona Mtume miongoni mwake, kwa yoyote atakayebahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, akaongea naye au akashauriana naye jambo lolote lile, basi mtu huyo ni haramu kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa angalia faida hii moja tu, lakini zipo faida nyingi lukuki, lakini hii ni miongoni mwa faida au faida fadhila anazozipata mtu kama atabahatika kujaliwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kuna dua maalum, sio kwamba tu kuna mtu anaweza kalala tu Mtume akamwijia, bwana wewe nimekuja mimi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tu hajafanya chochote. Sio rahisi kwa zama zetu, kwa sababu saizi si zama zile ambazo alikuwa anaonekana moja kwa moja. Lakini kwa kutumia dua na utaratibu maalum aliyofundisha yeye huyo huyo Mtume, basi unaweza ukaonana naye live inshallah. Nakukumbusha kama wewe pia ni mgeni, basi subscribe ili uendelee kupata contents au masomo mapya. Inshallah, hii ni sehemu ya kwanza ya faida na maajabu ya Suratu Yasini, lakini tutakutana sehemu ya pili. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya maajabu na faida ya Suratu Yasini. Lakini vile vile itakuwa na sehemu ya tatu, kwa sababu somo la Suratu Yasini ni pana na ndefu. Tutajitahidi kuangalia faida mbalimbali ili tuweze kuangalia hii sura ina maajabu gani. Kwa hiyo inshallah, baada ya video hii itafute video ya namba 2 yake uendelee kufaidika na kujifunza zaidi faida mbalimbali za Suratu Yasini. Lakini vile vile kuna wale wanakuwa wanahitaji haya masomo wayapate na wenyewe wajifundishe zaidi. Nimeandaa vitabu maalum vya masomo haya yote ninayofundisha hapa YouTube. Kwa hiyo masomo haya yana kitabu chake maalum ambacho nitakuuzia, ni kama vile nimekitoa kafara. Kitabu hicho kina dua nyingi ndani yake, lakini vile vile kina masomo yote haya nayokueleza hapa. Unaweza ukipata kitabu hicho kwa shilingi 12,000 tu ya Kitanzania. Kinauza shilingi 12,000 ya Kitanzania, na kitabu hichi kipo kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo ukikihitaji unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote, uwe Oman, uwe Saudi Arabia, uwe Marekani, uwe sijui wapi, uwe Afrika, uwe Asia, uwe popote pale duniani, maadamu umenisikiliza na umenitazama hivi, ukalisoma somo langu kwa kuiangalia hii video, basi moja kwa moja naweza nikakutumia hicho kitabu kwa njia ya soft copy. Ukishafanya malipo kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako, basi moja kwa moja utatumiwa kitabu hicho katika email yako au katika WhatsApp yako. Kwa hiyo vitabu vipo namna kawaida, lakini vipo vitabu vingine vinavyozungumzia masuala ya tiba kupitia mitishamba na matunda, navyo pia kipo kimoja kina kizuri sana, ila chenyewe ni kidogo kidogo, lakini chenyewe bei yake ni shilingi 7,000. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kujifunza tiba kupitia mitishamba na matunda, masuala ya kuondoa masuala ya mikosi, kuimarisha nyota na kuweka kinga ya nyumba, kinga ya mwili kupitia mitishamba tu na matunda, basi kitabu chake nimeshakiandaa kipo chenye kinapatikana kwa bei ya shilingi 7,000 ya Kitanzania. Nacho kipo kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo ukikihitaji unawasiliana na mimi kwa namba hizo hapo, then nakutumia. Lakini vivyo kuna wale ambao wanahitaji kujifundisha hii elimu kwa upana zaidi, kwa maelezo ya ndani na kwa kina. Ninazo grupu mbalimbali za WhatsApp.
Grupu ambazo zinafundisha elimu hii, lakini ni kwa njia ya malipo, kwa sababu ukinishughulisha mimi nikufundishe, nawe pia usikwepe gharama. Kuna gharama yake kidogo tu utakaokuwa unanilipa kwa mwezi, then mimi nakufundisha kila kitu na nakufundisha hatua kwa hatua, kuanzia tulipoanzia mpaka pale nitakapokuambia sasa, shehe, hapa tayari wewe unaweza ukawa tabibu, wewe unaweza ukawa tayari umeshakuwa mwalimu mzuri. Na wewe mwenyewe utajiangalia kwamba kwa hapa nilipofikia naweza nikamtibu mtu, naweza nikafanya dua, nikafanya chochote kile kupitia dua hizi au kupitia mitishamba. Kwa hiyo zipo grupu mbili. Kuna wale wanaohitaji kujifundisha tiba kupitia mitishamba tu, basi wana grupu yao. Na kuna wale wanahitaji kujifundisha tiba kupitia Qur'ani na dawa za Kisuna, pia wana grupu yao. Na hii grupu ni kwamba ni kwa ajili ya kuwafundisha watu, lakini masomo yake unayapata kwenye WhatsApp yako moja kwa moja, yani hamuingiliani na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe na mimi, mimi na wewe. Kwa pale utakapokuwa umekwama au umeshindwa kunielewa, basi mimi moja kwa moja nakufuatilia zaidi kwa ukaribu. Na unatumiwa darasa hizo kwa njia ya maandishi na njia ya sauti. Kwa hiyo pale utakapokuwa umesoma hujapaelewa, unasikiliza na ile audio. Audio usipoelewa vizuri, unaniandikia ujumbe, unaniachia pale, afu mimi nakufuatilia. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hiyo zote na zote unaweza ukanifuata kupitia namba hizo hizo, ukaweza kujiunga kwenye grupu hizo, ukaweza kujifundisha na wewe, ukaja kuisaidia familia yako, ukajisaidia wewe mwenyewe na ukaweza kuisaidia jamii inayokuzunguka. Pia unaweza ukafanya kama sehemu ya kazi yako, ukaweza kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wengine, wanakulipa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unaweza ukanifuatilia mimi katika namba hizo. Kwa inshallah tukutane sehemu ya pili baada ya video hii. Kuna video nyingine nitaiachia ambayo itakwenda kuelezea faida mbalimbali zinazopatikana kupitia Suratu Yasin. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.